Katika safari yetu ya hekima leo tunapopita kutoka sura ya 21 hadi 25 ya kitabu cha Hesabu, tutashuhudia ushindi wa kijeshi wa kuvutia kwa kizazi hiki kipya cha Waisraeli. Katikati yao na nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi, kuna mataifa haya yote ya adui yanayojulikana kama Waamori na Wamoabu. Sasa Waisraeli hawatafuti kuanzisha ugumu na mataifa haya. Wanataka tu kupita katika eneo lao njiani. Na tunaambiwa hapa katika mstari wa 21, Israeli ilituma wajumbe kwa Sihoni mfalme wa Waamori wakisema, nipatie ruhusa kupita katika nchi yako. Sihoni anajibu ombi hili la amani kwa kuandaa jeshi lake kwa ajili ya vita. Lakini mstari wa 24 unasema Israeli walimshinda Sihoni kwa makali ya upanga na wakachukua milki yake. Kisha kutoka kaskazini zaidi katika Bashani anakuja mfalme anayeitwa Og. Hata jina lake linakera, sivyo? Sawa, Og. Mfalme huyu mbaya anakuja kupigana na Waisraeli. Lakini tena katika mstari wa 35 tunasoma Israeli walimshinda na wanawe na watu wake wote. Hivyo kwa hiyo Israeli sasa ina udhibiti wa sehemu kubwa ya ardhi mashariki ya mto Yordani. Lakini huu si wakati wa kufurahia ushindi wao. Na unajua, kugawa vikombe vya plastiki. Wanahitaji kubaki macho kwa sababu Wamoabu wanatazama yote haya. Sawa, hapa katika sura ya 22 sasa katika mstari wa 2 tunasoma hivi: Balaamu ambaye ni mfalme wa Moabu aliona yote ambayo Israeli walifanya kwa Waamori na Moabu, ilijaa hofu juu ya watu wa Israeli. Sasa hebu nikueleze, Balaamu angeweza kumwomba Mungu msamaha. Angeweza kuwaacha watu wa Israeli peke yao. Badala yake, anapata washirika wake wa Midiani na anaanza kumfuata nabii maarufu wa kipagani. Atapata msaada wa mtu anayejihusisha na sanaa za giza, mtu anayeshughulika na mambo ya kichawi na jina lake ni Balaamu. Balaamu anatumia gari lililojaa pesa kwa Balaamu pamoja na wajumbe kumwambia hapa katika mstari wa 6, njoo na ulaani watu hawa kwangu Waisraeli, kwa sababu ni wenye nguvu kupita kiasi kwangu. Kwa maneno mengine, anataka Balaamu atumie nguvu zake za kishetani kuweka laana juu ya Israeli. Sasa wapendwa, hii haimaanishi kwamba mtu yeyote anayejihusisha na voodoo anaweza kuweka laana yoyote juu yako au, unajua, kitu chochote unachomiliki, kuharibu maisha yako, kufanya mazoezi ya aina fulani ya nguvu ya siri juu yako. Nguvu za giza zipo, lakini ziko chini ya udhibiti. Hawawezi kufanya chochote bila ruhusa ya Mungu. Kumbuka, Biblia inatuambia yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule aliye katika ulimwengu, 1 Yohana 4 mstari wa 4. Sasa Balaamu ni mwerevu. Yeye ni mwerevu vya kutosha kujua kwamba Israeli inamhusu Mungu wa kweli na aliye hai. Hivyo Balaamu kwa kweli anamwomba Mungu kwa mwongozo wake, na hatujapewa maelezo jinsi Mungu alivyomfikia Balaamu. Tunasikia tu kwamba Balaamu anapata ujumbe, unajua, hakuna haja ya kujaribu kuweka laana juu ya Israeli. Unaweza kuweka kidoli chako kidogo cha voodoo kando. Mungu anasema kwa kweli kwake hapa katika mstari wa 12, hautakwenda nao wa Moabu, hautalaani watu kwa sababu wamebarikiwa. Hivyo Balaamu labda anakataa kwa hasira ile gari lililojaa pesa na anairudisha yote. Lakini Balaamu hatakubali kuachia hivyo kirahisi. Hivyo anajaribu kuimarisha hali na kwa ufanisi anamtumia Balaamu wakati huu hundi isiyo na kikomo. Anasema, tazama, taja bei nami nitalipa. Sasa wakati huu Bwana anamwambia Balaamu hapa katika mstari wa 20, enda nao, lakini fanya tu ninachokuambia. Sasa tunajua kutoka sehemu nyingine kwamba Balaamu anachochewa kwa siri na pesa. Sehemu nyingine zinatuambia kwamba Bwana atakasirika na tamaa ya Balaamu katika 2 Petro 2 mstari wa 15. Hivyo Bwana anampelekea Balaamu onyo hili na linatolewa kwa njia isiyo ya kawaida kusema kidogo. Mstari wa 22, malaika wa Bwana alisimama njiani kama adui wa Balaamu. Sasa alikuwa akiandika juu ya punda.
Sasa Balaamu hawezi kumwona malaika huyu, lakini mstari wa 23 unatuambia kwamba punda anaona malaika wa Bwana amesimama barabarani akiwa na upanga uliochomwa mkononi mwake. Hivyo punda anajaribu kuepuka malaika, lakini kila wakati anaposogea kulia au kushoto, Balaamu anampiga punda kwa fimbo, na hatimaye punda aliye na hofu anajitupa chini katikati ya barabara. Mungu kisha anampa punda kwa njia ya ajabu uwezo wa kuzungumza. Na katika mstari wa 28 punda anamwambia Balaamu, nimefanya nini kwako hata umenipiga hizi mara tatu? Na Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenifanya niwe kipande cha dhihaka. Balaamu kwa kweli anajadili na punda bila kujua, ehe, ngoja, punda huyu ananizungumza. Nadhani kichwa cha Balaamu kilikuwa kigumu zaidi kuliko cha punda huyu. Mstari wa 31 unasema, kisha Bwana akamfungulia macho Balaamu na akaona malaika wa Bwana amesimama njiani, na Balaamu akaanguka uso wake. Hivyo Bwana anarudia ujumbe hapa katika mstari wa 35, nenda na watu, lakini sema tu neno ambalo nakuambia. Na hebu nikueleze, ujumbe huo unaonekana umepita vizuri, kwa sababu anapomjia Balaamu katika mstari wa 38, Balaamu anasema, neno ambalo Mungu ameweka katika kinywa changu, hilo ndilo nitakalosema. Mungu tayari amefanya muujiza ili kupata umakini wake kupitia punda huyo. Atakuwa na akili kama punda huyo na atasema tu kile Mungu anachoweka katika kinywa chake. Sasa hapa katika sura za 23 na 24, Balaamu anachukuliwa kwenda maeneo matatu tofauti na mfalme huyu wa Moabu. Anajaribu kila kitu ili kumfanya Balaamu awalaani Israeli. Lakini kila wakati Balaamu anakataa na badala yake anazungumza maneno ya baraka ambayo Mungu ameweka katika kinywa chake. Kwa kweli Mungu atatumia Balaamu kutoa ukweli wa kushangaza kuhusu watu waliochaguliwa na Mungu, Israeli. Kwa mfano, hapa katika sura ya 23 na mstari wa 19, Balaamu anasema Mungu si mwanadamu ili aongope, wala mwana wa mwanadamu ili abadilishe mawazo yake. Kitu cha kushangaza zaidi ni kauli anayoifanya hapa katika sura ya 24. Anatarajia kwa kweli kuwa Mwokozi. Anasema hapa katika mstari wa 17, nyota itatokea kutoka kwa Yakobo na fimbo itainuka kutoka Israeli. Kwa maneno mengine, mfalme kama inavyoonyeshwa na fimbo ya kifalme atainuka siku moja kutoka kwa wana wa Yakobo, kutoka kwa taifa hili Israeli. Hivyo Mungu anatumia punda na nabii wa uongo ambaye pia ana kichwa kigumu kuwasilisha ujumbe huu wa ajabu. Janga ni kwamba wakati Balaamu hawezi kuwalaani Israeli, atamwonyesha Balaamu mkakati mwingine wa kuwashinda watu waliochaguliwa na Mungu. Na hii itakuwa na mafanikio zaidi kuliko aina yoyote ya uchawi wa kijinga, laana ya uongo au voodoo. Kwa kweli, sura ya 25 inaanza na mkakati huo. Watu walianza kufanya uzinzi na binti za Moabu. Hawa waliwakaribisha watu kwenye dhabihu za miungu yao, na watu walikula na kuanguka chini kwa miungu yao. Hii inamaanisha kwamba baadhi ya wanaume wa Israeli walianza kuwa na mahusiano yasiyo ya maadili na wanawake wa Moabu. Waanza kukubali mwaliko wao wa kushiriki katika sherehe zao za sanamu na ibada. Sura ya 31 ya Hesabu mstari wa 16 inaonyesha kwamba hii yote ilichochewa na Balaamu. Kwa kweli tutasoma katika Ufunuo 2 katika mstari wa 14 kwamba Balaamu aliweka kikwazo mbele ya wana wa Israeli ili waweze kula chakula, kutoa dhabihu kwa sanamu na kufanya uzinzi. Uasi wa Israeli ni mbaya sana hapa. Tunaambiwa katika Hesabu sura ya 25 kwamba Mungu anatoa amri ya kuwaua wanaume hawa wasio na maadili na anatumia tauni kati ya watu ili kuwafanya watubu. Basi kuna somo la kudumu hapa. Masomo yetu yalianza nyuma katika sura ya 21 kwa utii na ushindi. Lakini unapofika sura ya 25 hapa ni hadithi tofauti. Ni hadithi ya kutotii na kushindwa. Hii ni onyo kwa kila muumini.
Leo. Shetani hana huruma. Wakati mkakati mmoja unashindwa, atajaribu mwingine. Lazima tuhakikishe tunatembea na Mungu kila siku. Basi hadi wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.